Kwa sababu kulikuwa na vyama vya siasa imara. Kwa ni lazima tuzungumzie uhai na uimara wa chama chetu kama sehemu ya chombo kinachodai katiba mpya. Vyama vingine vitaendelea na ratiba zake. Viongozi wa dini wataendelea na ratiba zao. Vyama vya wafanyakazi vinapaswa kuendelea na ratiba zao. NGO zinapaswa kuendelea na ratiba zao. Lakini kwa ujumla vyombo hivi vyote vinapaswa kuwa na sauti ya katiba mpya. Kwa hiyo tukiwa na vyama vya siasa ambavyo havina organization, havina mawasiliano, tukiwa na vyama vya ushirika ambavyo havina mawasiliano, tukiwa na NGO ambazo hazina mawasiliano, hazijaungana kitaasisi, maana yake ni kwamba tutakosa taasisi ambazo zitakuwa na nguvu na sauti ya kupigania katiba mpya. Kwa nalazimika kuzungumzia chama chetu, organization ya chama chetu na mipango ya chama chetu kama moja ya taasisi ambayo inasukuma kwa nguvu mabadiliko ya katiba ya nchi yetu. Kwa ikatokea Chadema hatuko imara, hatuna organization inayofahamika, hatuna viongozi kwenye kata, hatuna viongozi kwenye matawi, kwenye wilaya, na hawako imara, hayuko ambaye ataheshimu sauti yetu tutakapokuwa tuna madai ya katiba mpya. Kwa ni muhimu sana tulichukue jambo hili kwamba hata akina Nyerere, akina Desmond Tutu na watu wengine walisikilizwa na watesi kwa sababu moja tu: walikuwa wamejikusanya, wanafahamu kiongozi wao ni nani, anafanya nini na ni nani wamtume wapi akatafute uhuru wa Tanganyika. Kwa hata wenzetu ambao mko hapa wa ACT na vyama vingine, ni muhimu sana wakati mnadai tume huru na katiba mpya nchi hii, ni muhimu sana mkaimarisha taasisi zenu. Tukishafanikiwa kuwa na taasisi, hawa ambao wanakataa katiba mpya wakiona tuko wengi kiasi hiki, wakiona Ludewa wako wengi kwa kiasi hicho, na majimbo mengine wako wengi, vyama vya ushirika wako wengi, wataona sauti za katiba mpya ni makelele, wataamua kuitoa katiba mpya.